Alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihiriri Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, Mheshimiwa Shekhe wa mkoa huu wa Kigoma Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburwa, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, kwa ruhusa ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ameniomba niwawakilishe mashekhe wenzangu wa mikoa, na huu ndio utaratibu wake na utamaduni wake. Napata fahari kubwa kusema mbele yake ili nitapokuwa nimekosea kosea atanikosoa, lakini kubwa zaidi napata fahari kuongea nikiwa nyumbani, Mheshimiwa Mufti, kwa sababu Kigoma ni nyumbani. Jambo ninalotaka kuambia ndugu zangu wa Kigoma, kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Shekhe wa mkoa, lakini kuwashukuruni nyote, na nimwambie Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba mafuriko unayoendelea kuyaona ya wapenzi wako, kwa jinsi ninavyoijua Kigoma, hii ndiyo ada yake, huu ndio utamaduni wao watu wa Kigoma, kwa ukarimu kwa wageni wao.
Sallu ala nabi.
Kwa ninavyojua hata hapo mbele tunapokwenda bado kuna mafuriko makubwa, naomba nikuibie siri. Lakini tutapozunguka popote kuna mafuriko makubwa. Napenda kuhakikishia kwamba Waislamu wa mkoa wa Kigoma wana mapenzi makubwa sana na wewe. Lakini naomba niwafahamishe Waislamu wa mkoa wa Kigoma, sababu hapa kuna vyombo vya habari mbalimbali, kwamba haya tunayoyafanya kwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, tusije tukadhani kwamba sisi ndio wa kwanza, kwamba haya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama Sheikh Abubakar bin Zubeir anafanyiwa duniani, anafanyiwa Afrika, anafanyiwa Afrika Mashariki, anafanyiwa Tanzania kwa ujumla. Nataka niwaambie, ni vizuri mkamfahamu ni nani mnayemfanyia. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali ndiyo mufti katika ukanda wetu. Baadhi ya mamufti katika ukanda wetu wamekubali na wanakiri na wamesema wazi kwamba wanaomba Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir ndiyo awe mufti wao.
Takbir!
Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, yeye lazima mumjue ni nani. Mfalme wa Morocco ameanzisha taasisi ya kuwakusanya mashehe wa Afrika. Mashehe wa Afrika ameamua mwenyekiti kwenye ukanda huu ni Al-Allama Al-Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali.
Sallallahu ala Muhammad.
Ndugu zangu wa Kigoma, nataka mfahamu, yani ni vizuri mkamfanyia mtu mnamfahamu na mnamjua. Sheikh Abubakar bin Zubeir ndiyo mufti peke yake, ndiyo mufti peke yake aliyekutana na imamu wa Masjid al-Haram As-Sudais uso kwa macho. Waulizeni mashehe wote kwenye kanda hii, hawawezi kumsogelea mtu anaswalisha watu milioni 2 kwa wakati mmoja, lakini Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir ndiye mtu aliyomsogelea na kwa khiari yake akamuuliza, mbona uko Maka? Je, hutaki kwenda Madina? Akamwambia nina shughuli nyingi. Akamwambia hapana, mimi natoa gharama zangu, wende ukamzuru Sayyidul Anam, Nabiyul Mukhtar, al-mab'uth rahmatan lil anam, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatoa gharama zake Sheikh Abubakar bin Zubeir akaenda zake Madina kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaepuka ile hadithi Mtume alisema kwamba man hajja wa lam yazuruni faqad jafani. Huyu ndio Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Kwa hiyo tandikeni kanga, tandikeni shuka, tandikeni kila kitu, ni haki yake.
Sallallahu ala Muhammad.
Sheikh Abubakar bin Zubeir ndio shekhe pekee amewezesha wanafunzi wa Kiislamu. Leo mnasikia kuna mfuko wa mufti, mfuko wa mufti.
Leo mnasikia, tumeambiwa jana Sheikh wa mkoa anakiri kwamba katika mkoa wa Kigoma watoto wa Kiislamu waliopata elimu ya kuendelea mbele mashuleni zaidi ya watoto 2000 kupitia mfuko wake. Kutoka Kigoma, sio Tanzania. Hiyo nakupa hesabu ya Kigoma. Huyo ndio Sheikh Abubakar bin Zubeir. Sheikh Abubakar bin Zubeir ndio mtu pekee aliyekuja kukata ukabila, akakata uzawa, akakata umimi, akakata ubwanyenye, akakata ubwana. Ilikuwa haiwezekani kupata ushehe wa mkoa, ushehe wa wilaya kama huna fedha, kama wewe sio bin humhum, kama wewe sio mzawa, kama wewe sio kabila letu. Mimi hapa ninayezungumza mtoto wenu leo ndio shekhe wa mkoa wa Mwanza. Mpaka wale Wasukuma pale wanasema Kabeke ana sifa zote za kuwa shekhe wa mkoa, ila tatizo moja tu. Wakaulizwa, tatizo lake nini? Sasa tatizo lake muha. Lakini mzee huyu amekata ukabila. Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi. Huyo ndio Sheikh Abubakar Zubeir. Leo ndugu yangu Sheikh Mlewa anatoka Tanga huyu, lakini leo yuko kwa Mamwinyi wa Kilimanjaro, yeye ndio shekhe wa mkoa. Yuko ndugu yetu hapa Sheikh Ramadhani, leo yuko kwa Wanyamwezi pale, shekhe wa wilaya. Na sisi watu wa Kigoma, shekhe wa mkoa wa Songwe ni mtoto wa Kigoma, wanafunzi wa Ghazali, Sheikh Hussein Batuza. Mzee huyu ndo katupa. Na yeye alipoingia kwenye BAKWATA, kitu cha kwanza akasema nitabadilisha katiba. Watu wakashtuka, wakamwambia Sheikh, unawezaje kubadilisha katiba? Akasema nitabadilisha habari ya uchaguzi wa rushwa, uchaguzi wa ukabila. Hii ni dini. Sheikh wa mkoa hawezi kuchaguliwa na kundi la watu, kundi la matajiri. Sheikh wa wilaya hawezi kuchaguliwa na kundi la watu, kundi la matajiri, kundi la wazawa. Imamu wa msikiti, nyote mnajua tulikuwa tukaenda kwenye uchaguzi wa misikiti, watu wanapanga tu, leo tunaenda wapi? Tunapindua uongozi pale, tunapindua uongozi pale. Akabadili katiba ya BAKWATA, akasema sasa vyombo vya kitaalamu ndio vitawateua watu wanaokuja kuongoza dini. Sasa baraza la ulama peke yake ndio linamchagua shekhe wa mkoa chini ya yeye mwenyewe. Mapinduzi makubwa kafanya ndani ya BAKWATA. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa mara ya kwanza ndiyo katiba ya BAKWATA inatambua mambo ya kiuchumi. Ibara ya 106 na 107 imewekwa na Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali chini ya uongozi wake. Huko nyuma mali za wakfu, nyumba za BAKWATA, mashamba ya BAKWATA yalikuwa yakiuzwa. Sheikh Abubakar bin Zubeir kaweka kipengele kwenye katiba ambacho kimeridhiwa na mkutano mkuu. Kimeridhiwa na mkutano mkuu kipengele hicho, kwamba anasema sasa hivi kuna kitu kinaitwa wakfu dini. Hauruhusiwi kuuza mali ya Waislamu bila ruhusa ya vyombo husika. Sasa hivi mali za wakfu haziuzwi. Sasa hivi watu wenyewe wanaleta nyumba zao, wanaleta misikiti yao, wanaleta mashamba yao kuyakabidhi BAKWATA. Huyo ndio Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo mimi niliona kwa uchache, unajua ni vizuri kumfahamu yule ambaye tunayemfanyia. Tusi tukafanya haya afu mmoja akaondoka na mbwembwe akasema amefanyiwa Kigoma, haya afanyiwi sehemu yoyote, anafanyiwa duniani. Mimi nimesafiri naye kwenda Mambrui nchini Kenya, anapeperusha bendera kwenye nchi za watu. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Mwenyezi Mungu ametupa bahati wa Tanzania, kipindi hichi haijapata kutokea, kwa sababu kwanza kalelewa na mamufti waliopita. Mwalimu wake ni Al-Allama Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed Al-Buhri, ndio kamlea, kamsogeza BAKWATA, kampa elimu ya kuijua BAKWATA. Anaijua BAKWATA nje ndani, na ana moyo wa aina yake, moyo alionao wa aina yake. Mzee huyu kwa namna anavyopokea, yenyewe mnajua si Waislamu tulivyo, kwa majungu, kwa fitna, Watu wanaweza kupanda ndege kwa kwenda kusema uongo Dar es Salaam, lakini mzee anapokea tu, anapokea, anapokea, anachuja. Angekuwa na mambo pesa, sisi yote hapa hamna shehe wa mkoa, hamna shehe wa mkoa, hamna shehe wa wilaya. Lakini tumuombee sana Mungu ampe umri mrefu, Mungu atulindie, Mungu atuwekee. Mheshimiwa Mufti, mimi nikuombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, endelea kufanya kazi yako, sisi tuko nyuma yako. Mashehe wa wilaya tulioko hapa, nyosheni mikono. Mashehe wa mikoa, maimamu, Waislamu mlioko hapa, nyosheni mikono, nyosheni mikono, nyosheni mikono. Nataka tutoe ahadi ya utii kwa Mufti. Naomba tunyoshe mikono wote, naomba tunyoshe mikono wote, tuseme Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, hii ni ahadi ya utii mbele yako kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Kigoma, kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania, kupitia hapa Kalinzi tunakuahidi kukupenda, kukuamini, kukutii, kukufuata, kukukubali. Tuko tayari kufanya lolote analoridhia Mungu katika kukutii wewe. Tuko tayari kwenda na wewe bega kwa bega. Tuamrishe kujenga zahanati, tuamrishe kujenga shule, tuamrishe kujenga misikiti, tuamrishe kujiletea maendeleo. Endelea kutuamrisha kuondoa makundi. Tunakuahidi tutakutii, tutakufuata, iwe jua iwe mvua, hatutasema vinginevyo mbele yako. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, kwa baraka ya Mtume Muhammad, pokea maombi yetu, pokea utii wetu kwa mufti wetu. Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam.
Asante Sheikh wa mkoa wa wapi mashehe mkono fanya jambo zuri. Hii ni baia kwa niaba ya wengine kwamba wote hapa kwenu kwa hapa wazee wanasema mtu ageuki meno anageuka mchanga. Kwa hiyo haya ndio makubaliano yetu sisi na wewe, kwa sababu ni kweli kabisa Sheikh wa Mwanza alivyosema kwamba ni moyo wako ule wa ukarimu na huruma, lakini na ile mvua ikutimiliza, ndio maana unaweza kulilea hili baraza mpaka leo linakwenda. Na mimi mwenyewe ni shuhuda wa haya aliyosema Sheikh Hassan Kabeke. Kuna watu husafiri na mabarua kumpelekea mzee, message wanampelekea, baada anaambia bwana, wewe angalia na yako kubwa huko kabisa. Angekuwa nasikiliza hapa pata lakini anaambia wewe tulia. Kwa hivyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa malezi yako. Asante sana Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Na umewakilisha vizuri mashehe. Asante sana, asante sana. Sasa naomba usimame Mheshimiwa Mufti ili uzungumze na hadhara hii. Karibu sana.